Mtazamaji wa kipindi cha Golf Update, karibu kwenye kipindi cha golf siku hii ya leo. Natumaini mko poa kabisa. Leo nimewaletea exclusive interview na mwanadada mmoja anayefanya vizuri katika mchezo wa gofu hapa nchini Tanzania, naye tutapata kusikia machache kutoka kwake.
Asante. Kwa majina naitwa Christina Edwin Charles, ni mchezaji wa kike wa hapa Lugalo.
Okay, Christina, unaweza ukatuelezea historia yako kwa kifupi ndani ya mchezo wa gofu?
Mimi katika mchezo wangu wa gofu nilianza nikiwa junior na sasa hivi nimeingia katika ladies, na kipindi niko junior nilianza mwaka 2014 mpaka sasa hivi bado naendelea nafanya mazoezi na natumaini kwamba nitashinda huko mbeleni.
Unaweza ukatujulisha kwamba tangu uanze ujunia mpaka hapo ulipofikia stage ya kucheza timu kubwa ya ladies, ulishawahi kushiriki mashindano gani na ulishawahi kushinda ukashindwa?
Ni mashindano mengi ambayo nishawahi kushiriki katika kipindi niko junior na kipindi ambako niko ladies, na ni katika hali ya mchezo kushindwa na kushinda. Kwa hiyo nakumbuka katika mashindano ambayo nimeshinda ni kuna mashindano ya wanawake ambayo yalifanyika mwaka huu 2020 ya wanawake, ndo nilishinda na nilipata zawadi.
Okay, Christina, wewe kama msichana au mwanamke, unawaambia nini au unawashauri nini wasichana wenzio ambao sasa hivi wako nyumbani labda ambao hawajishughulishi na mchezo wote au hawajishughulishi na misho yoyote, unawashauri nini juu ya?
Na washauri wasichana wenzangu na washauri wa kina mama wajiunge na mchezo wa gofu, kwa sababu mchezo wa gofu ni kama mazoezi, mchezo wa gofu kama burudani, mchezo wa gofu ni mchezo kama michezo mingine.
Ni kitu gani unajishughulisha nacho huko mtaani?
Kitu kwa sasa hivi ambacho kitu najishughulisha nacho, nasoma.
Okay, kumbe wewe ni mwanafunzi. Basi ungetumia nafasi hiyo wewe kama mwanafunzi, kwa sababu ulianza kusema wewe kama msichana. Sasa wewe kama mwanafunzi unawashauri nini wanafunzi wenzio kumanage muda wa kusoma na muda wa kucheza? Yaani una manage vipi ratiba zako kusoma huku unacheza?
Muda wa kusoma huwa tunaingia mchana. Kwa hiyo asubuhi nafanya mazoezi, mchana ndo naingia class. Na siku ya Jumamosi na Jumapili nakuwepo tu nyumbani. Kwa hiyo na muda mwingi huwa nautumia katika mazoezi, kucheza.
Na mtazamaji wa kipindi cha Golf Update, huo ndo mwisho wa kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Kama tulivyomsikia dada Christina amejieleza vizuri kabisa na tumepata kupata ujumbe kutoka kwake. Endelea kufuatilia kipindi cha Golf Update kwa habari mbalimbali zitakazojiri juu ya mchezo wa gofu ndani na nje ya nchi.
Golf Tanzania.